Kwa hivyo ukitaka ujue nini maana ya tumaini, hata kama utasahau mengine yote, ni pale unapotenda kulingana na alichonena, kulingana na imani. Kwa hiyo faith ni foundation, imani ni msingi, alafu ni tumaini linakuja kuwa juu, the crown of that faith, na ndio inayo demonstrate, ndio inadhihirisha aina ya imani niliyo nayo, ni ya kishetani ama ni imani iliyo hai. Ndio Yakobo anaeleza vile, kwa hiyo anatumia neno hivyo, na hiyo ndio imani inayotajwa kwenye Ufunuo sura ya 14 aya ya 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sio imani katika Yesu, ya Yesu. Tutakuja kuangalia huko baadaye mbele. Kwa hiyo anapozungumzia imani ya Yesu anazungumzia hope, anazungumzia trust, tumaini. Na hicho ndicho kinachotajwa pale ya kwamba yeye anayesema anaamini lazima ajue Mungu yupo. Sawa, anajua Mungu yupo, ndio. Sasa atende basi kama alichosema. Sasa si atende kama ambacho Mungu ameahidi kufanya. Ikiwa atafanya vile, ndipo ninakuwa na imani inayonitofautisha na alionayo shetani. Shetani ana imani hiyo kabisa, Mungu yupo na kabisa, na atafanya hiki na kile kabisa, lakini hawezi kumtii. Hawezi kumtii Mungu. Kwa hiyo imani yoyote ambayo haina hiyo, Yakobo ametumia neno imani isiyo na matendo imekufa, na akasema haizai, lakini akasema ni imani ya shetani.